Wewe utaenda tu.
Wewe utaenda.
Sasa tuhakikishia kwamba si wewe.
Si wewe.
Ya explain yani wewe si wewe, tukuache uende.
Si wewe, tukuachilie wewe uende.
Masai uko na namba yangu?
Hey, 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 okay, sawa sawa, mko mnaendelea vizuri.
Alan.
Sasa nabisha nini sasa na nimekupigia sasa simu.
Masai.
Na wana Ni huyu, so nilikuwa nimekupigia simu hapa.
Alan ni huyu.
Unaitwa Alan nani?
Chitai.
Huyu anaitwa Alan nani?
Sijui.
Si ni wewe?
Hiyo jina ni yangu.
We, DCI. Ofisa mkubwa. Hii watu kuna venye wanatuchezea. Na mjui kama ni DCI, ujue ni ofisa au tuko na mambo mingi ya kufanya. Na mwezi tukalisha hapo kwa kitu moja.
Uzuri si wewe, si ndio?
Nzuri.
Si huyo. DCI pigie simu, wacha nishike hapa.
Wacha tungojee Alan akuje. Wewe huwezi kufanya kinyume na mume wako aje, tumesema ni sheria. Huwezi kuona mzee wako amekiuka sheria na wewe unafanya tu kwa sababu ni bwana yako. Ukiona mambo yenye ni maovu unafaa uepuke. Na hata ni vitu unafaa uende uripoti useme kwamba nimeona kitu yenye italeta shida. Huwezi kusema ati juu ni mume wako ni OCS ukuje ufanye makosa.
Sasa Yeye ni OCS.
kinyume na sheria.
Nitaenda kuripoti kwake.
Nakwambia mama, wacha kutuchanganya. Police station ni nyingi na hata ukiripoti pale wewe si unajua kuna wakubwa zaidi ya OCS. Mbona usikuje?
hata Pia kwa hiyo police station bwana wako pia unaweza ripoti.
Tena ni mume wangu.
Kwa hivyo sasa wewe umeona mume wako akiwa polisi, mume wako akiwa polisi, yeye ndiye amesimamia Kenya. Ndio nakuuliza, yeye ndiye amesimamia Kenya mzima.
Kwani yeye ndiye ameown police station, sio yake. Hapo hiyo ni hapo,
ameandikwa na hata kama maisha yake yote hapo ndani.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kile nataka niwaambie ukweli, mimi mchezo sasa siko na muda wa kufanya mchezo. Nyinyi ni ati muamke twende station, twende tujulie huko mbele, kwa sababu hatutashinda na watu wenye mnajaribu kutuchezea chezea na kutupiga nini hivyo. Unasikia? So sitaki hiyo maneno kabisa.
Na wewe Njeri, nimezunguka umeshinda kukuja hapa, kumbe unakuja kujificha hapa kwangu. Na mimi sijaijua kama unatafutwa na uwezi niambia. Unataka nishukwe na wewe?
Nani Eliza? Wewe ni rafiki yangu miaka tumekaa. Ah, wamekuja tu saizi na ukawaamini. Ukaamini kabisa venye naongea ni ukweli. Na wewe tumekaa naye miaka yote umekuja kuamini wageni wenye utawajawahi jua, hujawahi waona.
Nyinyi bishaneni, lakini mimi sasa muda wangu mmetuchezea vya kutosha. Mimi kenye nataka ni muamuke hapa twende station. Mimi mambo ya kwanza kuzungumza, hatujakuja hapa kwenye kupiga story, tuko na kazi ya kufanya.
Na labda ndio umekuja nao juu ndio umeingisha kwa nyumba. Na ukajua niko huku kawaendeje, mkakuja nao ukasema ni umewaamini tena.
Hakuna venye mimi nimewaendea. Kwa sababu wewe tumeshinda tumekaa na wewe, hujai niambia hiyo story. Kumbe wewe unakujanga tu kwangu, unashindanga kukuja kujificha hapa. Na hutaki kuniambia kama unatafutwa. Sasa nikishikwa nani atanilisha? Juu wewe ni bwana wa OCS, mimi nani anaweza nilisha?
Sasa sikatai hiyo.
Ama nani anaweza nilipia nyumba?
Sasa kwa nini umewaamini wenye wameingia kwa nyumba na wewe ni rafiki yangu?
Juu ni
yote tumekaa na wewe umekuja kuamini.
Okay, mimi sijawaamini kwa sababu nini venye wanasema twende nienda wapi? Na saizi nikishikwa nani atakaa na mimi?
Sasa wewe umeamini.
Mimi sina mtu wa kukaa na yeye.
Wenye uwajui, wenye saizi umeanza kusema umenianza kunigeukia mimi nimefanya na una ukweli ya kila kitu.
Ndio nimekwambia sasa wewe kumbe wewe si rafiki. Wewe ni mtu mwenye unauma mtu then unakuja unampuliza. Wewe unauma mtu unakuja unampuliza. Kwa nini huwezi niambia ukweli wako?
Mimi ni rafiki yako nakwambia ukweli. Na Eliza tumefanya naye biashara miaka mingi, siwezi nikakudanganya. Sasa umekuja tu kuamini wageni wenye umeniacha kwa kiti ukawakaribisha kwa nyumba, umekaa chini, sasa umeanza kunipesa.
Sasa wamekuja tusikize mambo yao kugombana ama.
Hakuna story.
Wewe sister, niulize madam, nyinyi sisi
Hatuyuko hapa kuharibu urafiki wenyu ama hatuyuko hapa tujue ni nani mbaya ama nani amefanya hivi na hivi. Tumesema kwa sasa nyinyi nyote mko na makosa na tungeomba tu tuandamaneni tu kwa roho safi.
Lakini officer, hata ukichunguza mzuri hii kugombana hii ni ukora. Hawa watu wanajuana hawa. Umeona vile wanaangaliana, usiuangalia afande. DCI, angalia madam umekaa naye. Officer, angalia madam yenye wanakombana. Hiyo ni kukombana, sio ukweli, ni kukombana kujuana ndani. Huyu anaambia huyu mbona ulikaa kwangu kwa iniambia. Na huyu anasema wewe ndio umekuja na watu. Kumaanisha hao watu kuna venye wanatusignal hapo wanatucheza.
Ndio hiyo sasa.
Bwana DCI haikuwa rada na watu. Tunaenda na mgeni tuende.
Sisi hatujawacheza mkubwa.
Aya, amka tuende, amka tuende. Masaa yetu imeisha. Tuka mchezo hapa. Tumekuja ukweli. Na kama mmeshindwa, aya amkeni sasa tuende. Tunaamka sasa tuende.
Mtuamini sisi.
Hakuna mambo ya kuamini mama. Nisikize, wacha nikwambie. Unajua makosa mmefanya, sikiza mama. Makosa mmefanya. Sikiza makosa mmefanya.
Nyinyi wote wakora.
Hakuna hapa mtu mkora. Huyu ni rafiki yangu na amekuja hapa. Unaona? Na hajai niambia venye kuko. Asa hakuna mtu mkora hapa.
Sikiza madam, nikwambie. Nyinyi ukora mko nayo, wewe umetuambia aje kwa geti hapa? Si umeongea vitu zako karukaruka na unajua kuna mtu hapa tunatafuta. Kama wewe ulikuwa unajua uko sawa, mbona ungetuambia hapa ni kwako lakini nina mgeni na siwezi jua mnatafuta nani, ingieni muone yeye ama mimi, kwa sababu wewe umeanza kutuambia hapa.
Juu yeye ni rafiki yangu, mimi sikujua anaweza patikana kwa makosa. Sikujua anaweza patikana kwa makosa na hajai niambia.
Kwanza ulikuwa umetudanganya huyu amelala. Si ndio?
Alikuwa amelala. Sasa venye mulisikia venye yeye alisikia mkiongea na mimi then ndiye akaamka.
Sasa ni sawa yote mmezungumza, lakini ati sisi chenye tumekujia tumesha kupata, tuko na evidence kwamba tulikuwa na simu tuna track simu yenyewe ambayo ndio hii, na kweli imepigwa imeingia na mmethibitisha. Message ile yenye tuliipata kule ndio ifanye tukuje hapa, ndio tumeconfirm bado ndio hiyo message iko wapi hapa. So sisi hatuna mambo mingi isipokuwa ati kazi tuko nayo ni nyinyi muende station. Hiyo tu ndio tukaza.
Kwa muda.
Njeri, kwa nini hujaniambia?
Na venye nimewaambia simu situmiangi ati
Bwana DCI. DCI, unaona venye hao madam wanaangaliana? Hivyo ndio utaangaliana station wakiwa ndani wote.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo room yao.
Mimi siwezi enda ndani kwa sababu hajawahi niambia, ndio ni rafiki yangu, but hajawahi niambia.
Unajua makosa yenye umefanya ni kwa sababu tumekupata.
Hatuwezi jua.
Nani anasema ukweli? Mkifika ndani ndio mtasema sasa ukweli.
Lakini Tunaona tukiondoka tu mtatupatia chance ya kuinvestigate.
Mimi ni sema ukweli tuachilie. Sema ukweli sisi tunaenda. Ama tunaenda sisi wote. Sema ukweli. Sema ukweli wako.
Nimesema ukweli.
Sema ukweli.
Nimesema ukweli yote.
Sema ukweli.
Kabisa.
Madam, sema ukweli.
Ni ukweli. Mimi sasa nitasema nini? Hapa ni kwangu.
Wewe kwa sababu ni rafiki yake, si ndio?
Na hajai niambia kitu kaa hiyo.
Bado the same feather flock together, sawa? Hauwezi kosa kumjua. Sawa?
OCS.
Sasa wewe Tuambie tu.
Bandu bana bakora. Bandu bano.
Wanaenda mahumu.
Bandu bana bakora sigira. Nolengera madam uno kama aleke anga, madam no mukora. Nolengera madam uno kama aleke anga, madam no mukora. Madam bana bosi bamanyana. Bana bamanyana bana bosi bano. Bana bamanyana. Uno mukora uno mukora. Unabona ngari etri wanju kona ifumbi. Uyu kumunyore wikhala khwifumbi. Khwebishangana mara sita. Abula mundu ulekulata. Khulenya khwinjira mukari unolobere khwikula mulyango. Bandu bana bakora nyini wakora nyore. Tunaenda station.
Hakuna mtu mkora. Hakuna hapa mtu mkora.
Sasa mama, wacha nikwambie hivi. Tutaongea hapa tuzidi viwango. Mimi hatutaki mambo mingi. Fanyeni hivi kwa heshima yenu tu, na mkitaka tena tutumie nguvu, nyinyi amkeni tuende station. Hatuna mambo ingine tutaongea. Ukweli tulikuwa tunataka ndio tumeipata. Hii ingine yote sasa mkizungumza hapa ni kelele mnapiga hapa. Hakuna kitu ingine kubwa mnaongea hapa isipokuwa tu ya maana ni tuamke tuende. Hiyo tu ndio kazi tunafaa kufanya. Tusishinde tunaongea kitu moja hapa na mnajua tu ukweli wenyu. Wewe huwezi kuwa unakaa na huyu siku zote mpaka hii miaka umesema umefanya kazi na yeye na hujajua maisha yake na kitu anafanya.
Ndio nakwambia huyu ni rafiki wa kukuuma na kukupuliza juu hajaniambia, unaona? Na sasa mimi siwezi toka hapa ati niende police station, nitakuwa naenda kufanya aje?
Hiyo ambia yeye, sio sisi. Haituhusu.
Ndio maana tunasema sasa wewe madam unanisikia mzuri?
Nakusikia.
Niangalie, mimi nataka nikiongelesha mtu aniangalie. Ndio maana nasema utaenda na madam ndani uandikishe. Useme madam anakaa kwangu na tunafanya naye biashara, lakini ile kitu anafanya nyuma mimi sijui. Tukifanya biashara tukiachana, kumbe kuna mambo yenye yanaendelea huko nyuma, huko nje. Sasa mgeni tuende station.
Hakuna venye mimi nitatoka hapa niamke ati niende na yeye, niende na yeye wapi? Hapa ni kwangu, mmenipata nikiwa kwangu na yeye amekuja kwangu. Yeye ni rafiki yangu. Hapa ni kwangu.
Umesema ni kwako? Sawa.
Sasa juu ni rafiki yangu na ni rafiki wa biashara na mambo zingine ajui. Kama ni mambo yangu ya familia siwezi mwambia. We only talk about business. Biashara peke yake, kati yangu mimi na yeye ni biashara. So naweza kuwa juu anything kwa sababu sijai mwambia anything. Na nikamwambia kwamba ile simu yangu inatumiwa na watu wengi. Na kama amewaambia kwamba bwanangu is an OCS. Amewaambia hivyo. Na bwanangu hutumia simu yangu. In most of the cases.
Hata hebu madam kidogo sijakuelewa. Unajaribu kusema nini? Hebu nirudie kidogo. Unasema nini hapo sijakuelewa?
Nimesema ya kwamba Bwanangu ni OCS.
Ana OCS upande gani?
Na juu ni OCS anaweza tumia simu yangu na anaitumiaga. Na akitaka kuitumia siwezi mkataza kutumia simu. So anachukua simu na anatumia na anatumia. So yeye akitaka kuchukua simu hata anaweza enda nayo kazi na akuje. So labda message ni yeye, sijui.
Kwa hivyo najaribu kutuambia na ndio tumesikia vizuri kwamba unasema bwana yako ni OCS officer, si ndio?
Eh.
Okay, kwa hivyo ndiye anatumia hii simu yako. Ndio anaweza kuwa aliandika hii message iko hapa.
Eh, mkubwa.
Kwa hivyo wewe ni mke wa OCS.
Eh.
Ndio maana ukiongea unaongea na ile kiburi kwa sababu unajua uko na bwana OCS, si ndio?
Na huyo sisi anapiga Kiburi sababu bwana yako ni OCS.
Kwa hivyo OCS hajui sheria.
Na anafanyiwa wapi?
Anajua sheria.
Eh.
Sijui ni OCS.
Okay.
Sisi anajua sheria za Kenya.
Kwa hivyo anazijua mpaka anazivunja, anatumika kuwa tena kama jambazi ama unamaanisha nini?
Sasa ikifika ametumika hivyo kama jambazi, sasa sitaweza kuelezea hapo kwa sababu najua ni bwanangu, yeye ni OCS na yeye hutumia hiyo simu, na ndio sababu mara ya kwanza nikawaambia simu yangu situmiagi peke yangu, natumiaga na yeye. So the nice message labda ni yeye aliandika, so si mimi.
Na huyo OCS anakuja kwa nyumba saa ngapi? Huyo mzee wako.
Sasa OCS anakuja kwa nyumba, maybe ako night shift, labda ako mchana, so you never know.
So leo ako mchana ama ako usiku?
Leo ako mchana, ndio sababu aliko kwa nyumba.
Oh, ndio kwa maana kuna kitu nimekusoma. Ndio maana kuna kale ka maringo ka kiburi. Hiyo si kiburi, ka kiburi.
Sasa
Sisi tunasemanga kiburi vile unaongea sababu bwana yako ni OCS, ndio?
Hapana.
Ndio kwa maana uko na kiburi, unaongea vile unataka.
Ninajua kuna mkono wa sheria, so siwezi atikuwa na kiburi juu bwanangu ni OCS.
Ati sasa kwa sababu bwana yako ako kwa serikali, sasa unakaa ni kama
Ni OCS. Ni OCS. Lakini hata madam kama bwana yako ni OCS, sisi tunafuata sheria pia. Si anajua sheria ya serikali.
hata yeye mwenyewe hata yeye
Yeye mwenyewe pia amevunja sheria.
Ndio nimesema si mimi nimefanya venye mnasema ati mimi nimeteka.
mwenyewe anafuata sheria.
Na sasa mwanzo umetuambia, sikiza.
Sio mimi. Na nikawaambia simu tunatumia tukiwa wengi.
Sasa nikuulize, kama mnatumia mkiwa wengi, unatumia wewe, bwana yako na mwingine mwingine tena bado anatumia hii simu.
Kama nimesema mimi na bwanangu, na that's the reason I said wengi.
Huyu mtu anajikoroga bwana wa DCI.
Okay, Njeri, jue bwanako ni OCS, unaweza shikwa na wakaenda kukutwa. Then mimi nikishikwa niozie huko ndani ama ulikuwa unapanga aje?
Juu hata sikuwa
Unapanga nishikwe?
Unasikia vile unaongea? Hakuna mtu atashikwa. Sasa wewe ndio utatupatia rules.
Si yeye mwenyewe nimesema yeye atashikwa cause mimi sijasema ati akuja.
Eh?
Si nilikuwa nimekuja kwake roho safi. Sikuwa najua kuna mahali ati nyinyi mtanifikia huku. Hivyo sikuwa najua.
Sasa ile kitu yenye iko nataka kuambia sababu bwana yako ni OCS na kufuata rules ya government ya serikali, sisi tutakubeba tuende naye ndani. Atakaa ndio ajibu mashtaka. Kwa nini? Kama ni yeye alikuwa anatumia simu atajisema, kama ni wewe atasema, sababu wewe bwanako anajua rules, bwanako anajua rules ya government. Huwezi anza kuibia watu kwa simu ya bibi yako.
Na ni kweli anajua, lakini unajua mimi ni shingo na siwezi pita kichwa.
Umeelewa?
So lazima niheshimu kama nimheshimu kama bwanangu.
Ni sawa, kama ni shingo na huwezi pita kichwa, sasa utapitia huko ndani basi.
So lazima ningemheshimu.
Madam.
Yes.
If you want to catch a big fish, use the small fish. Sasa wewe ndio the small fish. Sawa? Tunataka the big fish.
Sasa si nimewaambia ukweli, sio mimi ni OCS.
Na huyo mzee wako tunaweza muona?
Sasa labda saa hizi mpate kazini. Juu nimekwambia ako mchana.
Kazini? Ah, sasa mimi nikitaka kumpata
Na unaweza kutusaidia tu labda kwa jina anaitwa nani? Ni vizuri tu ukituambia
kwa jina yake, tutajua venye tutampata.
Jina yake.
Huyu mama hata sijui mnataka
Ukituambia tu tutamjua.
Na hata mimi afande, bwana DCI, mimi hata mama hata angewapatia jina yake, sababu akitupatia jina We, afande, huyu mama asitupatie jina ya mzee.
maneno yake aje. Huyu mama anafaa hii maneno ingine tokeni sisi wote, hii maneno ingine tutajua.
Sawa.
Huyo mzee si huyu tunaenda naye, ndio mzee atajitokeza.
Tutajua hiyo maneno si Tushamaliza.
Tushamaliza hapa. Afande, huyu mama tunaenda naye. Mzee wako huyo OCS huyo atajileta mwenyewe.
Atajileta. Hapa ndo
Sasa mimi mpaka nimewaambia ukweli kabisa sana.
Lazima useme ukweli. Ndio tunataka ukweli.
Unajua mama, hujatuambia ukweli kwa sababu kama ukweli huo ungetuambia hatungekuwa hii muda yote tuko hapa. Wewe kitu ya kwanza ni mjanja na kitu ya pili unajua chenye unafanya. Yaani haya mambo yote unaongea wewe unajua kitu unatuambia na kila kitu uko na ukweli. Lakini kwa sababu ya uongo wako ndio umefanya imefika mahali tumefika. Sisi hatuna mambo mengi isipokuwa tu ni kuenda na Na ndio nakwambia huwezi kufanya kinyume na mume wako aje.
Sasa siwezi fanya kinyume na mume wangu.
Tumesema ni sheria. Huwezi kuona mzee wako amekiuka sheria na wewe unafanya tu kwa sababu ni bwana yako. Ukiona mambo yenye ni maovu unafaa uepuke. Na hata ni vitu unafaa uende uripoti useme kwamba nimeona kitu yenye italeta shida. Huwezi kusema ati juu ni mume wako ni OCS ukuje ufanye makosa.
Sasa Yeye ni OCS.
Kinyume na sheria.
Nitaenda kuripoti kwake.
Nakwambia mama, wacha kutuchanganya. Police station ni nyingi na hata ukiripoti pale wewe si unajua kuna wakubwa zaidi ya OCS. Mbona usikuje?
Hata pia kwa hiyo police station bwana wako wako pia unaweza report.
Tena ni mume wangu.
Kwa hivyo sasa wewe umeona mume wako akiwa polisi, mume wako akiwa polisi, yeye ndiye amesimamia Kenya. Ndio nakuuliza, yeye ndiye amesimamia Kenya mzima.
Kwani yeye ndiye ameown police station, sio yake. Hapo hiyo ni hapo,
ameandikwa na hata kama maisha yake yote hapo ndani.
Sio yake.
Hata mimi sitakaa hapo mahali niko sahi.
Si ati kumaanisha kwa hiyo police station ni yake. Sawa.
Si yake.
Sio yake.
Yeye aliletwa tu kurule.
Hapo ameletwa atumikie wananchi na hapo kufuata hata sheria.
Na yeye mwenyewe pia ni mkora. OCS inziza kutengeneza police station yake, tena ameingia kwa ukora. Bibi mkora, OCS mkora. Sasa kwa nyumba mnasaidiana aje?
Okay, na sasa juu amewaelezea ukweli yake, kwa nini tena bado mnataka kumfuatilia zaidi ya hapo?
Kwa hivyo sasa wewe umeshikana na yeye, si ndio?
Nimeombi mtu mkora.
Hakuna ukora hapo, hakuna mtu mkora.
Rafiki yangu na hakuna mtu alikuwa anajua.
Sasa unaangalia nani hivyo ukiongea? Unakuwa mkali kwa nani?
Hakuna, sijakuwa mkali kwa mtu yeyote.
Unakuwa mkali kwa nani hapa?
Hakuna, nimeongea tu kuongea.
Sasa unamsaidia sababu tumemshika kwako, unataka kumsaidia, si ndio?
Juu ni rafiki yangu, yeye amekuja hapa na mimi sijui kenye inaendelea.
Mtasaidiana.
Mtasaidiana.
Hakuna venye nitaenda kuandikisha statement yenye sijui mimi.
Partnership kwa biashara, hata bali tu mkue mko tu hivyo tuandamane.
hata huko police station
Sawa.
Unaona vile mko partner hivyo?
Hakuna.
Hata pale ile room inataka tu partner hivyo. Mtalala wawili hamtakuwa na shida.
Hapana.
Mpaka vile mtasema ukweli. Kwanza wewe nimekuona. Vile unasema bwana wako ni OCS, huwezi mshtaki, sasa wewe utamshtaki mzuri. Hakika unasema ndio OCS bwanangu, na OCS utasema ukweli. Madam, kuna mahali utafinywa, kuna mahakamani imekuja.
Hatujui yeye ni nani, hata Lakini tunataka kujua.
hatujui yeye, lakini tutajua siku. Hiyo siku ndiyo anajileta.
Na si basi nimewaambia ukweli. Si mlikuwa mnataka Nimesema ukweli.
kujua ukweli? Sema ukweli.
Nimesema ukweli.
Na uache kiburi. Tumeona tu wa kiburi madam.
Sina kiburi mkubwa.
Tumeona tu wa kiburi.
Naongea ukweli.
Tumeona tu wa kiburi mabibi wa OCS mpaka wale wengine. Sasa wewe mimi huwezi kwa kiburi kwangu. Sasa mimi ndio kurudi pale. Afande yangu mdogo anakubeba. Na bwana DCI lazima mtu na yeye.
Madam, mimi sipendi mchezo na sipendi mtu ananikosea. Tafadhali amuka. Unajua madam, wewe ni mama. Siwezi nikakuweka pingu, ni heshima tu. Wewe ni mama, huwezi wekwa pingu. Sasa fanya hivyo kwa heshima yako, tembea na miguu Sawa.
Si ati hawezi pingu, hata pingu.
Fanya hivi.
Pingu utaweka kwa mkono.
Tembea twende.
Madam,
Wewe amuka tu. Amuka tu tafadhali. Tutaki mambo mengi. Wewe mama amuka.
Okay, na sasa na si ashawaambia ukweli.
Amuka tu.
Acha kufanya, acha kukaa
Ofisa. Amuka tu. Ndio nakwambia tutaki mambo mengi.
Chukua kifuli yako. Funga mlango.
Na si ashawaambia ukweli. Ashawaambia ukweli. Ni ukweli gani tena mtataka kupita hapo?
Kubishana na sisi. Huyu ni DCI, mimi ni OCS. Funga mlango, chukua vitu zako madam, twende nje. Simu yake iko wapi?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.